Na yeye sasa na mimi pia vile vile basi.
Sana ngoma, mimi kanifundisha sana ngoma.
Nilikuwa napiga, unaona hii mikono yangu line, anaambia wewe piga hivyo hivyo.
Hata kikomaa wewe piga tu.
Hata utakuja kukumalia umo kwa umo. Ili mradi upate kazi.
Ni historia nzuri zinatolewa na wasanii, yale mazuri aliyofanya marehemu Pembe. Hawa ni wasanii wakubwa kwenye taifa letu la Tanzania na wameguswa, wamefika kwa wakati msibani na wanaelezea vile ambavyo waliweza kufanya naye kazi mpaka umauti. Kwanza ungejitambulisha jina moja kwa moja na ungetuambia jinsi ambavyo mlikuwa mkibondi na marehemu.
Mimi naitwa Sefu Mbembe.
Taarifa ya msiba ilifikaje na kama kuna chochote ambacho tukifahamu basi tuambie.
Taarifa ya msiba mimi imenikuta nipo sehemu kulikuwa na shughuli. Mzee Makato alipigiwa simu akaambiwa naye Mzee Pembe amefariki. Mimi nikashikwa na butwaa sana, afu akili ikawa imeniondoka sana. Kwa sababu ni swaiba wangu mkubwa sana Pembe, kwa kusema kweli. Nyuma kabla hajafa nilimpigia simu, nikamwambia nasikia unaumwa, akasema ni kweli naumwa, lakini hivyo hivyo kidogo kidogo nikamwambia nitakuja kukuona nyumbani. Akasema sawa, njoo nione. Sababu nikisema hivyo, unajua marehemu Mzee Pembe anaitwa Pembe bin Kichwa bin Maarifa. Ndio jina, au Bab Rungu. Yule bwana mimi ndo alinichukua pale Leaders pale. Akanambia bwana, mimi nataka wewe na mimi tufanye kazi pamoja. Nikamwambia sawa, haina shida. Unaona, lakini akanambia bado wakati wako utafika na utakuwa msanii mkubwa na watu watakujua. Nikasema sawa. Siku moja nimekaa nyumbani sina hili wala lile, namuona mzee Pembe anakuja nyumbani, anakuja kunichukua, ananiambia bwana, kesho twende tukaanze kazi. Ilikuwa Jumatatu kama leo. Anambia kesho natakiwa niwepo TBL. Kwa hiyo nikaenda pale TBL, akaniambia bwana, huyu ndo tutakuwa naye tunafanya naye kazi. Kwa sababu pale walikuwepo yeye, mzee Small pamoja na Tupatupa. Kwa hiyo Tupatupa na Small walivyoondoka, kwa hiyo watu wawili walitakiwa wa recover ile sehemu. Kwa hiyo tukachukuliwa mimi na Bikiroboto ndio tukawa kwenye ile sehemu. Kwa hiyo tukaanza kuigiza kwenye mabaa humo, tuna promote bia yao. Tumeenda pale, biashara ikawa riziki tena sio riziki.
Hata kiwewe.
Tukaenda tukapata riziki kwengine kwenye Chai Jaba.
Wote hata kiwewe
Kwa hiyo Chai Jaba tumeingia pale, mimi nilikuwa naigiza Kihindi.
ndoto.
Akanambia Kihindi hicho unachoigiza sawa, lakini nataka ufanye shughuli nyingine, yani kwa mfano tunapiga ngoma na wewe upige ngoma. Nikamwambia sawa. Sasa nitapigaje ngoma na mimi sijui? Akasema piga hivyo hivyo. Nikaanza mazoezi. Kwanza mazoezi mikono hii ikawa nikirudi nyumbani inachubuka. Sasa hivyo hivyo mimi nataka ufanye hivyo hivyo mpaka tuwe sawa. Kweli Mwenyezi Mungu alinijalia, tukawa tunaenda tunazunguka Mwanza huko, sijui wapi wapi, tumezunguka sana naye mzee Pembe bin Kichwa bin Maarifa. Na kwa kweli ukikaa naye anakuambia kabisa mafunzo, anakupa mafunzo mengi kuhusiana na sanaa yetu ya Tanzania. Na yeye alikuwa mpigaji ngoma na muigizaji. So alikuwa anaigiza tu, alikuwa anaigiza na kupiga ngoma. Tena anapiga ngoma vizuri na kucheza ngoma vizuri. Mzee Pembe.
Bado tuko na wasanii hapa, ngoja tumsikie kaka yetu pia ambaye anafanya vizuri pia muda wote na ni mkongwe. Unajua kuna watu wanaweza kumchukulia tu kwa sababu wanamuona kwenye tamthilia kubwa sasa hivi wakajua kama ametokea hapa, lakini kwa mimi ambaye nimeanza kumfuatilia zamani, nimeanza kuona kazi zake long time. Utajitambulisha jina, lakini pia utatuambia taarifa ya msiba jinsi ambavyo imefika.
Mimi jina langu naitwa Mrisho Saleh Zimbwe. Almaarufu watu wengi wanaanza kuniita Tito Carlos, lakini kwa sasa hivi kwenye tamthilia yetu ya Huba natumia jina la Roy. Mimi Mbembe kwangu mimi naweza kusema ni kama baba yangu. Umeelewa? Kwa sababu ni mtu ambaye Pembe ni mtu kama baba yangu ambaye yani kiukweli mimi nimeanza sanaa nikiwa mdogo sana na nimemkuta yeye kwenye sanaa, wazee wetu wote tumewakuta kwenye sanaa. Lakini imeniuma kweli nilipopata taarifa jana, na kilichoniuma zaidi ni kwamba mimi na Pembe tulikuwa ni kama vile marafiki afu ni watani zaidi. Umeelewa? Kwa sababu ni mtu mmoja ambaye anapenda utani, aangalie anayekuwa naye. Yaani kama unavyomuona huyu mzee. Unaona? Yaani kama vile unamwangalia huyu mzee, utani wake pamoja na mambo yake mengi yote tutakapokaa naye hapa tunavutaniana naye, tunataniana naye anytime. Yaani unaweza kusema labda mimi na huyu tuko sawa. Basi na Pembe ndo alikuwa hivyo hivyo. Kwa sababu nikiwa nao nafarijika na enjoy sana. Yaani hata leo hii labda itokee bahati mbaya mzee ndo kadondoka kama Pembe.
Wewe utakufa, wewe utaniacha.
Aufi bwana.
Utakufa.
Japo mimi nilijikuta niliposikia Mbembe nikajua wewe.
Kufa lazima.
Unajua majina yenu yale yanafanana.
Sasa nikwambie mwandishi wa habari, samani mwanangu. Ni hivi, unajua kuna watu hawatofautishi haya majina ya Pembe na Mbembe.
Mimi naitwa Mbembe na alikuja akasema nikubadilishe jina, nikuite Mumbembe. Nikamwambia hapana, niite hii Mbembe kwa sababu hili nishapewa. Umeona eh? Sasa kuna watu leo asubuhi kabla sijaamka kitandani nimepigiwa simu kutoka Kigoma.
Bwana vipi tunasikia?
Wewe wanaulizia, "Eh bwana, wewe unaongea Mbembe au nani?" Nikamwambia mimi naongea Mbembe. Ah, mbona tumeambiwa umekufa? Ngasa mtakufanyie mimi bado mtaniacha.
Wakiwa wanafananisha na msiba.
Japo Waarabu wanasema almautu babu kulla alwahida dakhala. Kila mmoja atapita kwenye mlango huo.
Kwa nafsi
Kullu nafsi dhaikatil maut. Sio, umenielewa? Kula nafsi itaonja umauti.
kabisa.
Au sio? Tutakufa wote lakini kwa ahadi. Sio kwa kusema binadamu au nani. Endelea.
Kwa hiyo ndo kama hivi unaona wazee wetu tukikaa nao tunafarajika, tunapata vitu, na ndivyo yeye pia alivyokuwa hivyo hivyo. Na mfano hata nikikuonesha picha nilizopiga naye nyingi, nafanya naye vituko, kuta namvuta hata ingia kaka tupigana pigana. Yeye napenda kumsumbua sumbua tu, akiniona tu tayari amani anakuwa ana yeye pamoja na Senga. Kwa hiyo akinionaga mimi napendaga sana kuwazingua zingua, kucheka cheka nao. Kwa hiyo nitaumia, nitakumbuka mambo yake mengi, nitammisi sana, nitamwombea kwa Mwenyezi Mungu kila nitapokuwa naomba dua ili amlaze mahala pema peponi. Kwa kweli nimeumia kwa sababu amenifundisha vitu vingi. Kwa hiyo hata mimi nilipofikia hapa ni hawa wazee, kwa sababu lazima tuwe na nidhamu, heshima na tujali kazi yetu. Tukiipenda kazi basi tutafika mbali, na ndio maana mpaka leo unatuona sisi tuko kwenye sanaa na maisha yanaendelea. Kwa hiyo kiukweli nimeumia sana mzee Pembe kufariki, lakini ndio hivyo, kila mtu atafuata. Yani nikisema kama alivyosema kwamba kul nafs zaikatul maut, sio?
Na useme hivi ni kwamba hii ni fundisho kwetu sisi au ni funzo kwetu sisi ambao tuliobakia.
Yeah. Yeah. Kabisa kabisa.
Sio kwamba sisi tutabakia daima dumu, hapana. Wote tuna nafasi yetu ya kwenda.
Tunaenda tunaikanyaga hii ardhi, itatufunika tu baadaye.
Tuna nafasi zetu. Ukiwa wewe namba 1, mimi nitakuwa namba 2, mwingine namba 3, namba 4 mpaka tunamaliza.
Sasa inategemea unaweza kaanza wewe.
Wewe ndo utaanza.
Wewe.
Utaanza wewe.
Sasa mimi na nani mzee?
Sio uzee.
Nini?
Mtu anazaliwa leo tu anakufia tumboni.
Wewe na Pembe nani mkubwa?
Pembe mkubwa.
Sisi muona kaanza yeye.
Sio hivyo.
Utafuata.
No. Ni hivi, ni kwamba mtoto anazaliwa leo na anakufa leo au anakufia tumboni. Ile ni ahadi na yeye kashajiandikia, bwana mimi siendi huko na naishia hapa hapa. Basi nakufa. Usiseme kwamba wewe kijana mimi mzee.
Kwani ngoja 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 nikuulize. Kwani wewe unachogopa nini? Na maana unaamini wewe hautakufa.
Siogopi chochote.
Sasa nikisema utaanza kuna ubaya gani?
Siogopi chochote.
Nasemaje nikisema unaanza kuna ubaya?
Kuna ubaya kwa sababu unasema mimi nianze mimi wakati wewe bado upo.
Karosi nyuma ya kamera akiwa Kaole alikuwa anapenda sana kucheza zile sini za vijijini, yeye pamoja na Senga.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na mimi nataka nijue nyuma ya kamera alikuwa ni mtu wa namna gani akiwa nyuma ya seti.
Ana maelekezo pia. Yaani anaweza sometimes unajua comedy pia huwezi ukawa wewe sio comedy afu comedy ukamdirect comedy. Comedy lazima sometimes anajidirect mwenyewe. Kwa hata vitu anavyovitoa anavitoa yeye mwenyewe. Kwa hiyo mara nyingi anapokuwa nyuma ya kamera huwa anapenda sana kuelekeza kwanza fanya hiki ili mradi uvutie kile ambacho yeye anahitaji. Sijui umeelewa. Kwa hiyo mara nyingi anapokuwa nyuma ya kamera ni mtu ambaye pia ana mafunzo. Anakuelekeza anaweza kaingia na akakuelekeza wewe. Kwa hiyo yani yale maelekezo yake tu utaanza kucheka. Kwa hiyo lazima yani sometimes umfuate maelekezo ambayo yeye mwenyewe anafanyaje anayataka. Na mara nyingi hata director akikaa anajua kabisa kwamba bana mimi hawa na wa direct tu kusema action nimemaliza, lakini vitu vingine vyote wanafanya wao wenyewe kwa sababu ni tayari wao wameshakuwa yeah. Kwa hiyo mara nyingi naweza kusema alikuwa ni director pia.
Watanzania wamkumbuke marehemu Mzee Pembe kwa kitu gani ambacho unahisi amefanya na amegusa jamii moja kwa moja?
Alikuwa ni mtu wa aina yake na pia alikuwa ni comedian wa aina yake, kwa sababu staili yake ile ya kubeba rungu mwanzo mwisho ndio ambayo imemtoa. Kwa hiyo naamini watu wengi watamkumbuka, kwa sababu hata ukisema bana Pembe yupi yule mzee wa rungu, kila mtu ukimuuliza Pembe amefariki, mzee wa rungu tayari. Na maana hiyo Watanzania wanafanyaje? Wanamkumbuka, lakini watamkumbuka kwa mengi na watakumbuka sana vichekesho vyake.
Ushauri wako, rungu la Mzee Pembe lifanyiwe nini kwa wakati huu?
Libaki kama kumbukumbu kama itawezekana, kwa sababu hilo swala la kukaa baadaye na familia tuone kama tunaweza tukapeleka kwenye makumbusho au tukapeleka kwenye sehemu ambayo inahusiana na mambo ya sanaa, basi likakaa kama kumbukumbu na likaandikwa jina likabaki hivyo.
Neno lako la mwisho kuhusiana na huu msiba mzito wa marehemu Mzee Pembe.
Mimi neno langu la mwisho naweza kusema tu kwamba tuwe wavumilivu, tusubirie tuende tukamstiri mzee wetu. Tutaendelea kumkumbuka na kumwombea daima milele, kwa sababu ndo wazee wetu ambao wanaondoka. Waliondoka kina mzee Pwagu, mzee Kipara, Bi Ambiliki, mama nani, wengi wasanii ambao wengi wameondoka ni wazee wetu. Na sisi pia wote njia yetu ni moja, na sisi pia hatujui siku yetu sawa wala dakika.
Muda wote tunaweza tukaondoka. Kwa hiyo tumuombe sana Mwenyezi Mungu kwenye hili, atustiri kwenye haya mambo mengine na maradhi.
Huyu ni msanii mkubwa kutoka kwenye tamthilia kubwa inaitwa Huba, anaitwa Carlos na amefanya kazi kubwa sana. Ameanza zamani. Kwa wale wanadhani wanamuona tu kwenye Huba labda akakurupukia hapo, unajizima sana data. Amepambana, amecheza mpaka ngoma, kujipata, amefanya kazi kweli kweli. Lakini kuna watu wanatofautisha au wanachanganya majina kati ya marehemu mzee Pembe na mzee Mbembe, au ni watu wawili tofauti.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa huyu ni mzee Mbembe.
Ndugu waombolezaji,
Mimi ni Mbembe, Sefu Mbembe, sio Mbembe wa kabila hapana.
naomba tusikilizane.
Mimi naitwa Seif Mbembe au Seif Hassan Suleimani, sio Selemani yule mlevi hapana. Suleimani mimi.
Sasa Selemani na Suleimani si
Ndugu waombolezaji,
Ah no, Selemani na Suleimani tofauti.
Zimeingia simu nyingi sana, watu wakidhani wewe ndio umetangulia mbele za haki.
haya, tusubiri interview hii iishe, alafu tupeane matangazo ambayo yanapaswa kutolewa
Majibu yako yalikuwa ni yapi kwa watu wako?
Naam.
hapa. Wakati huo tusubiri interview, maana nitaka niruhusu Korani na Korani haiingii na kitu chochote.
Zimeingia simu nyingi kama ulivyokuwa unaniambia kwamba watu wakifananisha wakidhani kwamba wewe ndio umefariki kwa maana ya mzee Mbembe, na wakawa wanasahau kwamba aliofariki ni mzee Pembe.
Tuache kwanza interview iishe.
maliza endelea.
Asante, maliza kwanza.